Serikali imetakiwa kuwawezesha wakazi wa mashinani pamoja na mashirika ya kijamii kushiriki vilivyo katika uhifadhi wa mazingira. Hatua hiyo itasaidia kupambana na shughuli za kupunguza makali ya athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuwafikia malengo yake. Akizungumza wakati wa zoezi la kupanda miti huko Ruai, kiongozi wa shirika la Adopt a Tree Samuel Odhiambo ameitaka serikali kutoa ufadhili na usaidizi mwingine ili kusaidia kuimarisha shughuli za upanzi wa miche bilioni 10 katika kipindi cha miaka 10 ijayo.
The government has just come up with an issue or with a program, but at the grassroots level, there's no empowerment. We are working on our own, which is not the way it's supposed to be. If it's a government initiative, they should roll it out, and they should, if it's funding or empowerment through the organizations or the CBOs, they should come on ground and check who actually is on the ground and who is doing what, and they should get the support they need.
The continuing change in climate across the world is posing threat to our environment and society as a whole with no clear remedy. The effects of the weather changes are also resulting in frequently extreme droughts, floods and landslides.
Always plant trees because they are a part of our responsibilities.
Tulikuwa tuna plant trees kwa kuokoa maisha ya watu, kwa sababu kuna wale wenye hawana miti ni tu jua peke yake. Inafaa sawa tunaelezea wapande miti ndo ile wasiweze.